Kuna watu mabingwa wa kutengeneza fitna mpaka wanaopendana wakachukiana. Kama hapendi ndoa ya mtu inadumu vizuri, wanaelewana mtu na mkewe, wanatengeneza michongo, wanaita wenyewe kuwagombanisha. Mara moto unawaka, bibi haelewi, anasema nipe talaka yangu. Kwa lipi mke wangu? Magomvi yatakuwa mpaka itatoka kweli talaka. Juzi walikuwa wanapendana sana, leo wamechukiana, kila mmoja hataki kumuona mwenzake. Kama ni familia na familia, wana utamaduni wa kuweka vikao vya kujadili maendeleo yao ya familia. Wanaweza wakatoka watu mabingwa wa fitna, wakaikoroga familia hiyo mpaka watu wakachukiana, wakawa hawaelewani. Kwa hiyo hili lilikuwa linatendeka, ni sehemu ya kampeni ya makafiri kuvunja nguvu ya kukubalika kwa Muhammad. Wale wanaomkubali wale wanafitinishwa, hawa na hawa, kabila hili na kabila hili, familia hii na familia hii, mpaka watu wanachukiana, inakuwa porogo mvyogo. Kuna mabingwa wa kufanya hivyo vitu. Wayunakilu hadithahum, anatumia mbinu ya kunukuu maneno yao. Bwana, mimi najua kwamba una mahusiano mazuri na fulani, lakini kasema maneno fulani sikuyapenda, na kila nikitembea na nikireketa moyoni mwangu nimeona nije nikuhadithie tu, tena hiari yako mwenyewe kuyakubali na kutokuyakubali, lakini mie ananikereketa maneno ulivyomuweka fulani, juhudi yako kwake, mema unayomfanyia. Wallahi si wa kusema maneno aliyoyasema. Yani watu wanabuni kesi, halafu wanatayarisha na ushahidi wa mazingira, ubunifu wao uonekane ni kweli umefanya. Kwa hiyo mtu naye anajituma, fulani kasema, yeye kasema, nimemsikia kwa sikio langu hili hili. Basi unakuta sasa mudi ya huyu mtu aliyeambiwa inaanza kuchange, na yeye huyu atapewa jengine, atakwenda kulisema kwa yule ambalo na yule keshapewa precaution. Fulani huenda akaja akakwambia hili na hili na hili, akienda kuambiwa anatiki, anasema kweli niliambiwa. Hasa huyu anayewaambia wao wote hawamjui kuwa ni mtu mbaya, wanayachukua yale wanayoambiwa tu. Hiyo ndo namima. Usisikie kila la kuambiwa, potezea, alafu fanya uchunguzi wa kina. Utakuja kukosana na watu muhimu kwako, lakini hao wanaotengeneza huo mchongo ndo wanataka mkosane kwa faida yao wao. Nyinyi mkishikana wao wana lose, lakini mkisambaratika wao watagain. Ndo maana ya namima. Wa fil hadithi sahih, na imekuja katika hadithi sahihi, la yadkhulu ljannata namamun, haingii peponi mtu anayechonganisha watu. Mwenyewe unaona dili hapa duniani, lakini kazi hii huingii peponi. Tengeneza mazingira watu waelewane, wapendane. Wakigombana watu, amali nzuri ni kuwapatanisha ukawasuluhisha, sio wanaelewana ukawagombanisha wakawa hawaelewani. Huu sio mtaji, tabia mbaya kabisa, Allah anaichukia.